Yes, mtazamaji wa VOT Media, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tukizungumza lugha moja kuhusiana na zile taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama bado hauja subscribe channel yetu ya VOT Media, wakati ni sasa ili uendelee kuwa karibu na sisi, uendelea kuwa karibu na hizi taarifa ambazo tunakupenyezea kila wakati, lakini pia nafasi ya kulike, kucomment na kushare na ndugu jamaa na marafiki ni moja kati ya nafasi mahususi kabisa ambayo wewe unaweza kuitumia kupitia YouTube channel yetu, na mwisho wa siku kila kitu kikaenda vizuri kabisa. Mimi naitwa Nahodha mstaarabu panakodimba, niite Jacob Mlai, kwa niaba ya Kibu Dennis mkandaji na kusogezea taarifa pia bado kuhusiana na mechi ya watani wa jadi soka la Tanzania. Hapa naizungumzia klabu ya Simba Mnyama Lunyas dhidi ya kikosi cha Young Africans maarufu kama klabu ya Yanga. Ni siku chache zimepita, ilikuwa Jumapili, ikapita Jumatatu, Jumanne, Jumatano, leo ni Alhamis mara baada ya kushuhudia mechi ya dabi ya Kariakoo, soka la Bongo. Kizungumza soka la Bongo, hivi ni vilabu ambavyo vimekuwa na wakati mzuri sana. Sasa mechi iliyopita bana, matokeo kila mmoja anayo. Simba alipata ushindi wa magoli 2-0, beki Enoch Inonga maarufu kama Baka akifunga goli la kwanza na goli la pili likiwekwa kambani na Kibu Dennis Kip D, wakimwita Kibu Dennis Drogba, mara baada ya kufunga na kuslide ndani ya uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Sasa wakati huu na kusogezea kiasi cha fedha kilichopatikana kwenye mchezo husika, mapato yalipatikana vipi kwenye mchezo huo ambao Simba wao ndo walikuwa wenyeji wa mchezo. Kwa hiyo wao wanapata mapato haya kwa asilimia kubwa sana, kiasi cha mapato ambacho kimsingi kilipatikana kwenye mechi ya watani wa jadi soka la Tanzania kati ya Yanga ambayo hivi sasa bado ipo kwenye mazingira ya karibu sana ya kuchukua ubingwa ikiwa imesaliwa na michezo minne sawa na ilivyo kwa mtani wake wa jadi klabu ya Simba, lakini walifungwa mchezo wa pili wa ligi kwa msimu wa mwaka 2023. Mechi ya kwanza Yanga kufungwa, walifungwa pale Mbeya Mbarali dhidi ya EF Mbogomaji goli 2-1, na mechi ya pili Yanga kufungwa ilikuwa ni dhidi ya Simba siku ya Jumapili. Lakini si tu kufungwa, mechi ya Jumapili ilitengeneza rekodi pia na historia yake kwenye ligi msimu huu kwa upande wa Yanga. Ilikuwa ni mechi pekee ambayo Yanga wamecheza kwenye msimu huu bila kufunga goli. Yaani mechi zote ambazo Yanga walicheza walifunga goli kasoro mechi dhidi ya Simba ambayo waliondoka kifua chini, unaweza kusema hivyo, yani kichwa chini, wakati Simba akiondoka kifua mbele. Sasa taarifa kutoka ndani ya shirikisho la kabumbu la Tanzania, shirikisho la soka la Tanzania, baba wa soka wa nchi ya Tanzania, ni kwamba mchezo huo wa ligi kuu ya NBC uliokutanisha Simba Sports Club Lunyas dhidi ya Yanga kwa maana Young Africans uliochezwa Jumapili hiyo ya Aprili 16, 2023 dimba la Estadio de Benjamin Mkapa pale jijini Dar es Salaam umeingiza jumla ya shilingi za Kitanzania milioni 410 laki sita arobaini na tano elfu, milioni 410 laki sita arobaini na tano elfu. Mchanganuo bana wa ilikuwaje mpaka kufika kiasi hiki cha fedha ambacho nimekitaja cha milioni 410 laki sita na arobaini na tano. Mimi nakusogezea hapa, sina yana na wewe, lakini kumbuka wewe unatakiwa uendelee kuwa na sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @VOT_media. YouTube channel yetu ndio hii hapa ya VOT Media. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Taarifa ziko hapa na utazipata kwa uzuri kabisa. Kwa hiyo mchezo umeingiza kiasi cha milioni 410 nukta sita. Milioni 410 laki sita na elfu arobaini na tano. Hizi ni fedha ambazo wameingiza timu mwenyeji. Tunazungumza timu mwenyeji wa mchezo huu ni kikosi cha Simba ambacho kilikuwa mwenyeji wa mchezo. Katika mchezo huo pia jumla ya mashabiki 53,569 waliingia uwanjani. 53,569. Ukitazama kwa haraka haraka ule uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa unaingiza mashabiki 60,000. Ile ni full house, mashabiki 60,000. Kwa hiyo ukipiga hapo kwenye 53,600 hivi ni kama watu mia sita na Watu kama 600 na sehemu hivi walikosekana kufanya uwanja uwe full house kwenye uwanja wa Estadio Benjamin Mkapa. Kwenye eneo la VIPA waliingia watazamaji 340 kwenye kiingilio ambacho kilitolewa cha shilingi 30,000. Eneo la VIPA waliingia watu 340, lakini kwenye eneo la VIPA au watu 340 ambao walitoa shilingi 30,000 kila mmoja, ikapatikana jumla ya milioni 10,200,000 inapatikana kwenye VIPA. Lakini VIPB waliingia watazamaji 4,160 kwa kiingilio cha shilingi 20,000. Watu 4,160 walipata nafasi ya kuingia na kilichopatikana ni kiasi cha fedha cha milioni 83 na laki mbili ndio ambayo ilipatikana. Milioni 30, milioni 83 na laki mbili ilipatikana kupitia VIPB. VIPC waliingia watazamaji 2004 kwa kiingilio cha shilingi 15,000 na ikapatikana shilingi milioni 30 na 60,000, ilipatikana milioni 30 na 60,000 za Kitanzania. Wakati jukwaa la rangi ya machungwa waliingia watazamaji 1,372 ndo waliingia pale kwa ukubwa wake, na ni kiingilio ambacho kilitolewa ni shilingi 10,000, ikapatikana jumla ya shilingi milioni 103, milioni 103,720,000 ikapatikana. Lakini jukwaa la mzunguko ambalo kimsingi hapo wanaingiaga watu kutoka maeneo mengi na wengi wanaingia kupitia jukwaa la mzunguko. Watazamaji ambao walipata nafasi ya kuingia ni 36,693 na kiingilio ambacho walikuwa nakitoa ni shilingi 5,000 za Kitanzania, ikapatikana shilingi milioni 183,465,000. Ndio eneo ambalo limeingiza kiasi kikubwa zaidi cha fedha, na mgawanyo uko wazi wa mapato hayo ambayo kimsingi yamepatikana. Ukipiga hesabu haraka haraka kuna mgawanyo pia hapa. Simba kama timu mwenyeji ameondoka na milioni 188, milioni 188,987,000 hapo akiondoka nazo, lakini VAT ilikuwa ni milioni 62, wakati huo BMT milioni 10 walipata, gharama ya tiketi milioni 22 pale, uwanja wakaondoka milioni 47, gharama za mchezo milioni 22, TFF milioni 12 pale, bodi ya ligi milioni 25, FA mkoa milioni 18, timu mwenyeji akaondoka na milioni 188 ambayo ni Simba, na machenji chenji. Ukipiga hesabu hapa unajua kwa nini wadau wengi wanataka vilabu vyetu vimiliki uwanja. Kama Simba angekuwa wanamiliki uwanja, tafsiri yake ni kwamba kiasi kilichopatikana milioni 410 ilikuwa ni halali yao, ilikuwa ni mali yao. Kama ingetokea migawanyo bado milioni 400 hivi ilikuwa ni halali yao. Lakini sasa kwa sababu vilabu vyetu bado vinachelea kujenga uwanja, hakuna tabu, watu wanaendelea kupiga mpunga kupitia vilabu hivi. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Jacob Mlai, nimekusogezea kile ambacho kimeendelea kujiri mara baada ya mechi ya watani. Like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Mimi nikutakia wakati mwema, endelea kuwa na sisi, endelea kutuchagua sisi, endelea kusalia na sisi kwa sababu sisi ndo sisi na sisi tunakupa kile ambacho unastahili kuweza ukipata. Chao.